Hebu tuzungumzie usafi wa mwili.
Mhm.
Ni hatua gani ambayo itahakikisha usafi wa mwili unadumishwa, na nini sababu gani usafi wa mwili udumishwe kwenye ndoa sana sana?
Okay. I say. We.
Siogope, wanatusikiza, wanataka kujua.
Ah. Okay, katika ndoa usafi ni kitu muhimu. Mwanzo mwanamke, unaambiwa mwanamke ni usafi. Na usafi hauanzi na makeup, usafi huanza na maji. Uoge, uwe msafi, kama uteka makeup zako basi. Maanake katika ndoa ukiwa mchafu si picha nzuri, haipendezi. Mwanamke ni usafi. Maanake hata ukiwa msafi mumeo pia akija na tabasamu yasema mashallah, mke wangu ampendeza, mke wangu yanukia vizuri, mke wangu ako sawa, nini kitu muhimu. Na pia we mume, maanake waume pia wana balaa, kuna waume wapendi kuoga. Wamwambia mume wangu nenda uoge, kwambia goja mwanzo nalala. Mume wangu nenda uoge, goja mwanzo nalala. Na ndio siku imeisha hivyo. Na ndio maisha hiyo, na ndio mnaishi, na ndio mnazaa watoto, na ndio kizazi chazidi kukua. Sasa usafi ni kitu ya muhimu haswa kwa sisi wamama. Maanake sisi ndio tuna majukumu pale nyumbani. Maanake ukiwa mchafu utasema, mawifi wako watasema mchafu yule. Ha, watoto wamewacha wachafu, lakini watoto ukiangalia vizuri, afya yao nzuri kama vile tumesema. Haya, na katika ndoa pia, katika tendo ya ndoa lazima ukuwe msafi. Maanake sisi kuna mambo mengi pale tukifunzwa na mama zetu pale katika harakati ya ndoa pahitaji usafi. Ya, lazima ukuwe msafi, maanake pia ule mume pia ataridhika na wewe na pia atakuwa na hisia na wewe. Maanake ukiwa mchafu haupigi mswaki, wajua ule mume pia wamfukuza. Maanake mwenyewe atamani ataka kumbusu mkewe, lakini akiangalia hajapiga mswaki, wajua utasema mume wangu anipendi, kumbe hata mwenyewe.
Lakini mbona asimwambie mke wangu leo piga mswaki ama mume wangu leo piga mswaki?
Akikwambia atakasirika. Wajua
Vikini mkeo ama mmeo huyo?
kuna wengine wanasema, wajua kuna watu aina hii. Kuna yule ambaye atasema acha nimwambie ukweli akasirike anune, lakini ni ukweli. Lakini mwingine aseme maskini, nikimwambia mke wangu atanifikiria kivipi? Yanyamazia. Unaona, yani si ati hataki kusema, yatamani aseme, lakini pale akisema ya haula.
Basi anajitorosha basi.
Ona, maanake akisema ataambiwa, oh, sipigi mswaki. Unaye yule ambaye apiga mswaki siogi, maanake una wanawake wajui kuoga vizuri. Na ndio maanake mimi ninasema wamama zetu, mkiozesha watoto ni vizuri mwatafutie kungwi, mwalitie pale nyumbani, wafunzwe jinsi ya kuoga, jinsi mwanamke kitandani, jinsi ya kumridhisha mume wako, jinsi ya kufanya usafi wa kitandani, wa mwili, wa nyumba na kila kitu. Maanake kuna watu wameolewa bila kupatiwa hiyo wasia. Na ndio unapata kuna kuwa na changamoto nyingi sana. Maanake yeye ashazoea, yeye oga mara tatu kwa wiki. Haya, na ndoa haitaki hiyo, ndoa yataka uoge asubuhi, nini mchana, jioni. Mume akija pia uoge. Yeye ashazoea hivyo, maanake hajapatiwa ile wasia. Sasa yeye hajui. Sasa yule mume ashangaa, huyu ni wa wapi huyu? Atakwambia, atanyamaza. Ama mwingine ameshaona, mwingine ambaye kabisa kaoge, Mama Fatuma auzidi kaoge.
Kaoge.
Kaoge. Kuna wengine watasema, wengine atamezea tu.
Leo kaoge Mama Fatuma.
Amwambia kaoge au zidi. Usafi ni kitu muhimu haswa kwa sisi wanawake. Yaani tuwapaswa usafi. Hata ikiwezekana oga hata baada ya masaa matatu we oga, baada ya masaa matatu we oga. Haswa kwa sisi wanawake. Maana sisi wanawake yani usafi twahitaji, I say. Yaani twahitaji usafi.